Leo Mamlaka ya Mawasiliano tulikuwa hapa shule ya sekondari Ilboru kwa ajili ya hafla fupi ya kukabidhi vifaa vya TEHAMA kwa shule hii. Hii ikiwa ni sehemu ya majukumu ambayo Mamlaka ya Mawasiliano inafanya kuweza kufikisha mawasiliano kwenye makundi maalum. Shule za sekondari ni makundi maalum ambayo yanatumia huduma za mawasiliano kwa ajili ya kuboresha utoaji na upatikanaji wa elimu kwa wanafunzi. Hafla hii imefanyika pia katika shule nyingine 4 na kufanya jumla ya shule za serikali 5 zilizopata kupewa vifaa vya TEHAMA. Na kigezo ambacho Mamlaka ya Mawasiliano imetumia kutoa vifaa hivi vya TEHAMA kwa hizi shule 5 za serikali ni ufaulu. Kwa hiyo Ilboru ilikuwa ni miongoni mwa shule 5 ambazo zilifanya vizuri katika mitihani yao. Na kutoa vifaa vya TEHAMA inaingia moja kwa moja katika mpango mkakati wa Mamlaka ya Mawasiliano. Katika kila mwaka wa utekelezaji wa mpango mkakati wetu tunaweka kipengele ambacho kinahusisha ufikishaji wa mawasiliano kwenye maeneo maalum au kwenye makundi maalum. Kwa hiyo leo ilikuwa ni mojawapo ya utekelezaji wa mpango mkakati wa mamlaka wa mwaka 2018-19 wa kutoa vifaa vya TEHAMA kwa shule za serikali 5. Na kama ambavyo tumeshuhudia, wanafunzi wana hamasa na wamefurahi kwa sababu tuko katika ulimwengu wa teknolojia na matumizi ya teknolojia kwenye utoaji na upatikanaji wa elimu ni swala la msingi sana ili kuwezesha wanafunzi kupata taarifa mbalimbali za kimasomo, lakini pia kuchochea ubunifu. Ubunifu kwenye eneo la teknolojia hauwezi kukua kama hatuna vifaa vya TEHAMA. Tunapenda wanafunzi wetu wawe ni wanafunzi ambao ni wanaingia kwenye soko la ushindani wakiwa wanajua kabisa kwamba teknolojia inakotupeleka na wao wanapaswa kuwa sehemu ya hiyo. Kwa hiyo sisi Mamlaka ya Mawasiliano tunaliona hilo na tunathamini sana kile kinachoendelea katika uboreshaji wa elimu kwa kuzingatia pia hata Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli ameweka msisitizo mkubwa sana kwenye kuboresha elimu, na sisi tunaungana naye kwa kuhakikisha kwamba elimu katika shule zetu inaboreshwa na upatikanaji wa huduma za mawasiliano na matumizi ya TEHAMA inaongezeka miongoni mwa wanafunzi katika shule. Kwa hiyo hilo ni jambo jema sana, na tunaamini kabisa kwamba uongozi wa shule, walimu wa TEHAMA walioko shuleni, lakini pamoja na wanafunzi pia watatumia vifaa hivi pamoja na mifumo iliyowekwa kwa ajili ya kuboresha upatikanaji wa elimu hapa shuleni Ilboru.
Hapa nipo shule ya sekondari Ilboru ambayo ni shule yetu ya serikali ambayo ipo katika halmashauri yangu, na siku ya leo tulikuja kupokea vifaa vya TEHAMA kutoka Mamlaka ya Mawasiliano TCRA. Tumeweza kupewa computers 10, tumepewa server, tumepewa na printer. Shule hii ni miongoni mwa shule za serikali Tanzania zinazofanya vizuri sana kitaaluma, na tuna watoto ambao kusema kweli wanafanya vizuri sana katika masomo yao. Lakini pamoja na mambo mengine, tumekuwa tukitamani kuona watoto wetu wanajifunzia katika mazingira ambayo ni mazingira yanayoendana na dunia ya sasa hivi, kwa maana ya utandawazi ulivyo mkubwa. Wapate wepesi wa kujifunza masomo yao, wapate wepesi wa kupata papers, past papers, namna ya kusearch masomo mbalimbali, namna ambavyo kumbukumbu mbalimbali zitatunzwa kwa ajili ya elimu yao. Kwa hiyo hii siku ya leo kwetu imekuwa ni furaha kubwa, manake itaongeza pia hata namna ambavyo walimu wa shule hii wataweza kuwawekea material ya kufundishia wanafunzi kwa wepesi katika computers zao, na wanafunzi wakaweza kupata rejea kwa wepesi, hata kupata kumbukumbu za past papers kama nilivyosema awali. Lakini pia hata kuweza wanaweza sasa kutengeneza website, wataweza wakaingiza vitu mbalimbali ambavyo vinaonyesha matukio mbalimbali yanayoendelea katika shule hii, kiasi hata cha sisi sasa dunia kuelewa nini kinaendelea Ilboru, na hata wanafunzi wetu wa Ilboru kuweza kuelewa kwa wepesi nini kinaendelea katika dunia yetu, ili kuwafanya watoto wetu waweze kuwa competitive katika dunia hii ambayo ni ya ushindani. Sasa fair competition inawezekana pale tu ambapo watoto pia wametengeneza mazingira ambayo na wao wanaweza kuwa katika hali ya kuwa competitive kielimu na kiuelewa kwa ujumla ya kile kinachoendelea duniani.
Nitoe wito kwa uongozi wa shule na wanafunzi kuhakikisha kwamba tunazingatia matumizi sahihi na salama ya mtandao. Huu ni utandawazi na you can access anything. Kwa hiyo vitu vingi tu, lakini twende na matumizi salama ya mtandao. Ninaamini tutatumia vizuri katika uandaaji wa masomo na hatimaye hii itakuwa ni chachu katika kuboresha elimu katika mkoa wetu wa Arusha. Ilboru oye! Tumewashukuru TCRA kwa kutuweza kutupatia vifaa hivi, lakini mimi narudi kusema niwapongeze sana walimu wa shule hii, mkuu wa shule hii, walimu wasio walimu, walimu watumishi wasio walimu na wanafunzi kwa kuweza kufikia zile sifa ambazo zimetupelekea tuwe katika hizo shule tano zilizopata. Hongereni sana sana sana.
Kwa TCRA kwa kutuwezesha kompyuta 10, server na printer, na hii itatusaidia kwanza kwa kutuma matokeo ya wanafunzi kwa wazazi, ambao kitu hicho hatukuwa nacho, lakini sasa wameshatokea website, na ile website ina posts nyingi nyingi tu ambazo zinaweza kufanya activity mbalimbali, na pia inaweza kutusaidia kutuma na kutoa matukio mbalimbali yanayofanyika hapa shuleni ili wananchi wajue nini tunachokifanya. Na kama mnazingatia, mnaona kwamba wengi hatutoi information kuhusu mashule. Shule zimekuwa dormant mpaka matokeo yatoke tunajua nini kinachofanyika. Lakini kwa sasa kwa namna tulivyowezeshwa na mtandao, sasa tutaweza kutoa matukio mbalimbali ili ambao wanaweza kuingia kwenye mtandao wanaweza kusoma nini kinachofanyika Ilboru na tunafanya nini. Lakini vile vile katika mtandao huo sisi, ndugu mgeni rasmi, tuna wanafunzi ambao huwa wanajaribu kuwa wabunifu katika mambo ya sayansi. Na mwaka jana kuna mwanafunzi aligundua namna kudetect simu ndani ya shule. Nafikiri TCRA pia walikuja kuichunguza inafanyaje kazi. Lakini hayo yote walikuwa wanatumia mtandao
Namna kudetect uwepo wa simu.
kudetect simu, uwapo wa simu. Waligundua kwamba nahangaika sana kutafuta simu kwa wanafunzi. Sasa wakaniambia, mkuu, usihangaike, ngoja sisi tuingie maabara tutafutie, tukupe kifaa, wewe ukitembea nacho utadetect na mwanafunzi yupi ana simu.
That's wonderful. Inaweza kuwa hata kwa ajili ya wengine mashuleni.
Na huyo mwanafunzi amepata scholarship Marekani, full sponsored. Amemaliza form 6 mwaka huu. Lakini pia kuna ugunduzi nyingi nyingi tu ambazo tumefanya, na pia kuna mwanafunzi amedetect namna mwana mtoto akiwa mgonjwa, mzazi unapewa information ukiwa kazini au through simu. Kwa hiyo ameshaweka namna kudetect, kwa hiyo pia bado inaendelea, lakini ameshafanya. Kwa hiyo na hayo yote yanafanyika kupitia mtandao. Kwa hiyo sasa kama tumeongezewa hizo kompyuta 10, nafikiri hata wao sasa wamepata chachu namna wataongezeka na wenyewe kufanya ugunduzi mbalimbali. Naomba tuwaahidi kwamba hizi kompyuta ambazo mmetupatia tutazitunza vizuri, lakini watazitumia vizuri pia, na ule usalama wa mtandao tutazingatia.